أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. افتح علينا بالحق فأنت خير الفاتحين، اجعلنا هداة مهتدين غير الضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وعدوا لأعدائك، نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك، برحمتك يا أرحم الراحمين وأكرم الأكرمين. نعين التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه ثوابه سبحانه وتعالى. قال المؤلف حفظه الله تعالى نفعنا الله به بعلومكم آمين. أكمل الركوع، ukamilifu wa kurukuu, أليس كذلك؟ وأكمل الركوع, na ukamilifu wa kurukuu, an yukabbira almusalli, ni asome takbir mwenye kusali, rafi'an yadayhi, hali ya kuinua mikono yake, fayabtadi'u rafa, ataanza kuinua, maa takbiri, pamoja na takbiratul ihram, yani ile Allahu akbar, kuinua mikono. Fa idha hadha kafahu, basi pindi vikielekeana vitanga vyake viwili, mankibaihi, na mabega yake, inhana, atafanya nini? Atainamisha, atainama, yani atainamisha mgongo yake. Shona, yani Allahu akbar, mikono ikishafika hivi basi unainama, inhana. Wayamuddu takbirati lintiqalati, na atavuta zile takbira za vihamo. Wayadau yadaihi, na ataweka mikono yake, ala rukbataihi, juu ya magoti yake, mufarraqata alasabi'i, hali ya kuachanishwa vidole vyake. Wayamuddu dhahrahu, na atanyosha mgongo wake, wa unuqahu, na shingo yake. Wayujafi mirfaqaihi, na ataepusha mirfaqi zake mbili, anjambaihi, kutokamana na mbavu zake, yani hutojibana hivi. Wanawake ndio takana waswali hivi, wanaume unajiachia kidogo. Ama takbiru, ama takbir wa rafu lyadain, na kuinua mikono yake miwili, fadaliluhu, basi dalili yake hadithu Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, ni hadithi ya Sayyidina Ali radhiyallahu anhu qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha qama ila salati almaktubati, akisimama kwenda katika swala ya faradhi, kabbara, husoma takbira, wa rafa yadayhi, na huinua mikono yake, hadhwa mankibaihi, mkabala na mabega yake. Wayasnau mithla dhalika, na anafanya mfano wa hilo, idha qadha qira'atahu, pindi akimaliza kisomo chake, wa arada an yarka, na akataka kurukuu, alikuwa wayasnauhu, na anafanya idha rafa min rukui, akiinuka kutoka katika rukuu, si ndio? Akiinua mikono yake. Wala yarfau yadaihi, wala alikuwa hainui mikono yake, fi shay'in, katika kitu chochote, min salati, katika sala yake, huwa qaidun, aliyekuwa ameketi. Hata ukitoka katika tahiyatu ya kwanza unaanza kuinua mikono, ushainuka tayari, sio inue mikono ukiwa bado umeketi. Wa idha qama min as-sajdatayn, na pindi akisimama kutoka katika sajda mbili, wa fi riwayati rak'atayn, wa fi riwayati rak'atayn ay at-tashahhud al-awwal, tuko sana. Na katika riwaya nyingine rak'atayn anakusudia ile at-tashahhud al-awwal, yani wa idha qama min ar-rak'atayn ni pindi akisimama baada ya kuswali rakaa mbili, si ndio? Ile tahiyatu ya kwanza akishamaliza, rafa yadaihi, huinua mikono yake, kadhalika vile vile, wakabar, na husoma takbir. Rawahu al-Imam al-Bukhari fi juz'i raf'i al-yadayn wat-Tirmidhi wa huwa sahihun. Warji ila at-ta'liq raqam 125, rejea ta'liq 125. Nafikiri haya yote yametupitia huko nyuma, si ndio? Zile ambazo kwamba tushazisoma nafikiri tutazipita tu, hatuna haja ya kupoteza tena wakati. Wa amma takbiratul intiqalat, ama takbira za vihamo, fadaliluha, dalili yake hadithu Abi Hurairata radhiallahu anhu, ni hadithi ya Sayyidina Abi Huraira qala, amesema kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha qama ila salati, pindi akisimama kwenda katika swala, Yukabbiru, anasoma takbira, hina yaqumu, wakati anasimama. Thumma yukabbiru, kisha anasoma takbira, hina yarkau, wakati anaporukuu. Thumma yaqulu, kisha anasema samia Allahu liman hamida, amemjibu Mwenyezi Mungu mwenye kumhimidi. Samia hapa ni kwa maana ya ajaba, sio kwa maana amesikia kusikia. Samia Allahu liman hamida, hapa samia ya hapa ni bimaana ajaba Allahu man hamidahu, amemjibu Mwenyezi Mungu mwenye kumhimidi. Hina yarfau sulbahu, wakati anapoinua mgongo wake, min rakaa, kutoka katika rakaa. Thumma yaqulu, kisha atasema huwa qaim. Thumma yaqulu, kisha anasema huwa qaimun, alikuwa amesimama. Rabbana lakal hamdu, yani akishatoka kwenye rukuu akiwa amesimama anasema rabbana, e Mola wetu, lakal hamdu, ndako wewe sifa njema. Sema katika hashia, wa fi riwayatin ukhra, na katika riwaya nyingine, fi al-Bukhari, ipo katika Sahih al-Bukhari, fi nafsi hadha alhadithi, katika hadithi hii, walakal hamdu. Yani riwaya nyingine nasema alikuwa akisema rabbana walakal hamdu biithbati alwawi, kwa kuthibitisha wau, qabla laka, qabla ya laka, fatanabbah, zinduka. Falkullu jaizun, hizo zote zinafaa. Unaweza kusema rabbana lakal hamdu na rabbana walakal hamdu. Thumma yukabbiru, kisha anasoma takbira, hina yahwi, wakati anapoporomoka kwenda katika sajda. Thumma yukabbiru, kisha anasoma takbira, hina yarfau ra'sahu, wakati anapoinua kichwa chake kutoka katika sajda. Thumma yukabbiru, kisha anasoma takbira, hina yasjudu, wakati anaposujudu. Thumma yukabbiru, kisha anasoma takbira, hina yarfau ra'sahu, wakati anapoinua kichwa chake. Thumma yafalu dhalika, kisha anafanya hilo, fi salati kulliha, katika swala yake yote, hata yaqdiaha, mpaka imalize. Wayukabbiru, na anasoma takbira, hina yaqumu min athintaini, anaposimama kutoka katika rakaa mbili, baada aljulus, baada ya kikao cha tahiyatu ya kwanza. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa an Mutarrif ibn Abdillah, na imepokelewa kutoka kwa Mutarrif ibn Abdillah katika Bukhari, qal, amesema sallaitu khalfa Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu alayhi salam, iliswali nyuma Imam Ali alayhi salam, ana mimi wa Imran ibn Husayn, Imran bin Husayn. Fakana, basi akawa, idha sajada, pindi anaposujudu, kabbara, husoma takbira. Wa idha rafa ra'sahu, na pindi anapoinua kichwa chake, kabbara, husoma takbira. Wa idha nahadha, na pindi anapoinuka, min rak'ataini, kutoka katika rakaa mbili, kabbara, husoma takbira, yani baada ya tahiyatu ya kwanza. Falamma qada salata, alipomaliza swala, akhadha biyadi Imran ibn Husaini, Imran bin Husaini akanishika mkono wangu, faqala, akasema, qad dhakkarani hadha salata Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huyu bwana amenikumbusha mimi swala ya nani? Swala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Au qala, au alisema, laqad salla bina salata Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huyu ametusalisha ile swala ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala al-Hafidh Ibn Hajar fi al-Fath, amesema al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika Fath al-Bari. Wa fi riwayati Qatadata, na katika riwaya Qatada, an Mutarrif, kutoka Mutarrif, qala Imran, amesema Imran, ma sallaitu mundhu hinin, sikupatapo kusali kutoka kitambo, au mundhu kadha wa kadha, au toka kadha wa kadha, toka muda kadha kadha, ashbaha bisalati Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, swala ambayo kwamba inafanana na nani? Ni Mtume, min hadhihi salati, kuliko swala hii. Qala Ibn Battal, amesema Ibn Battal, tarku nakiri, kuacha kukemea, ala man taraka takbira, kwa mtu aliyoacha kusoma takbira, yadullu, inajulisha, ala anna salafa, juu ya kwamba watangulizi wema, lam yatalaqauhu, hawakuipokea, ala annahu ruknun min as-sala, kwa kuizingatia kuwa ni nguzo katika sala. Hapo tumefahamia intaha, imekomea kama min al-Fath, katika Fathul Bari. Yani watangulizi waliopita walikuwa hamkemei mtu anapoacha takbira katika nini?
Kaswali.
Hii inaonyesha kwamba hawakuwa wanazingatia kwamba ni katika arkanu sala, zile takbiratul intiqalat.
Faidatun muhimmatun, faida muhimu, lakini unaacha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaacha manhaji ya Mtume. Qala al-Hafidh Ibn Hajar fi al-Fath, amesema al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika Fath al-Bari, qawluhu, kauli yake, dhakarana bitashdidi al-kafi, kukutia kukaza kaf, wa fathi ra, na kutia fatha ra, wa fihi isharatun, ndani yake kuna ishara, ila anna takbira alladhi, juu ya kwamba takbira ambayo kwamba dhakarahu, aloitaja, kana qad turika, ilikuwa imeachwa, yani takbira zile alizokuwa akisoma Imam Ali jamaa walikuwa wameziacha. Waqad rawa Ahmad wa Tahawi, na hakika ampokee al-Imam Ahmad na al-Imam Tahawi biisnadin sahihin, kwa sanadi ambayo kama ni sahih, an Abi Musa al-Ash'ari, kutoka Abi Musa al-Ash'ari qala, amesema dhakarana Aliyun, ametukumbusha sisi Ali, salatan, ametukumbusha swala ambayo kwamba kunna nusalliha, tulikuwa tukiswali, maa rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, imma nasinaha, ima tumeisahau, wa imma taraknaha amdan, ima tumeiacha kusudi. Yani ala fikra, jamaa baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Banu Umayya walihawili kubadilisha mambo mingi katika mambo ya Uislamu. Wao walikuwa wanafanya mukayadatan lilimami Ali, kwa ajili ya kumuudhi na kumfanyia vitimbi Imamu Ali. Lakini je, Imamu Ali hii dini ni ya kwake ama yeye alikuwa ni msimamizi tu? Sasa tumeona tarafati za masahaba, Mtume alikuwa akiswali anasoma takbira, kwa nini nyinyi muache? Kwa sababu hapa imeelezwa tutumiache. Kwa sababu gani? Nani aloamrisha muache? Kwa nini muache wakati Mtume amesema sallu kama raaitumuni usalli? Na mafurudhu nyinyi kama wanafunzi wake, nyinyi kama makhalifa wake, ndo yafaa mushike zaidi mwongozo wake kuliko watu wengine, si ndio? Kwa nini muisahau swala ya Mtume wakati as-salatu imaduddin? Yani ima nasina kusahau si rahisi, yani watu wote mmesahau as-salatu imaduddin. Kwa nini msahau mwongozo wa Mtume? Kwa hivyo utaona kuna siasa chafu na propaganda ambazo kwamba zilichezwa. Wale Ahmad, anapokea Imam Ahmad bin wajhin akhara, kutoka katika njia nyingine, an Mutarrifi, kutoka Mutarrif, qala, amesema qulna, tulinena, yani li Imran bin Hussein, tulimwambia Imran bin Hussein, ya Aba Nujaid, e Aba Nujaid, huwa bin Nun, hiyo jina lake linasoma kwa Nun, Aba Nujaid, wal jim na jim musaghar, yani ni tasghir, Nujaid sio Najid, Nujaid sah. Min awali afwan, man awwalu man taraka takbir, alimuuliza huyu nani mtu mwanzo kuacha takbiratul intiqalat katika swala? Qala, akasema Uthman ibn Affan, ni Uthman bin Affan. Hina kabura, angalia wakati alipokuwa mtu mzima, wadhaufa sautuhu, na ikawa dhaifu sauti yake, mtu mzima hawezi kusoma takbira watu wakasikia. Wa hadha, na hili yani haya maneno, yahtamilu, inakubali au inabeba irada za tarki ljahari, anakusudia yani maneno haya inamkini maana yake ni kuacha kudhihirisha. Wa hadha yahtamilu iradata tarki aljahri, haya maneno yake ashasema wakati alipokuwa mtu mzima sauti yake ikawa dhaifu, yani mtu mzima anaswalisha watu wengi, bila shaka ni uzito wakati huo hakuna mukabbiratu sauti yake kufika. Kwa hivyo hakuacha Uthman bin Affan, isipokuwa sauti yake ilikuwa haiwezi. Hilo la kwanza. Lakini tutampata nani mwanzo alioacha kusoma takbira wa hakikatan. Warawa Tabarani, na apokea Tabarani ana Abi Huraira, kutoka Abu Huraira, anna awwala man taraka takbira, ya kwamba mwanzo alioacha takbira Muawiya ni Muawiya. Nani? Hadha huwa awwalu man taraka takbira haqiqatan. Hii kumtaja Uthman ni kama kuatia watu mchanga wa macho tu, kwamba hata Uthman pia alikuwa asomi. La, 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 si sawa. Uthman alikuwa ni mtu mzima wakati huo. Kwa hivyo jamaa wakatukua hii wakaiweka hapa kwa ajili ya kuatia watu asionekane Muawiya ndio. Tuko vizuri sana. Warawa Abu Ubaid, na mpokea Abu Ubaid, anna awwala man tarakahu, ya kwamba mwanzo alioacha Ziyadu nani? Ziyadi. Ziyadi alikuwa ni katika Yani magavana wa nani? Wa Muawiya. Kwa ukisema Ziyad ndio mwanzo alioiacha, ameiacha kwa amri ya nani?
Muawiya.
Naam, kwa sababu Muawiya wakati huo ndio kiongozi. Wakaanna Muawiyata, na kana kwamba Muawiya tarakahu bitarki Uthman, aliacha takbiri kwa ajili ya kuacha.
Uthman.
La kalam la mahalla lahu min al-i'rab, la mahalla lahu min al-i'rab. Kaanna Muawiya, kaanna, umeona, kana kwamba Muawiya, yani hawana uhakika, yani ni ile kujaribu tarkia. Walaqad hamala dhalika jamaatu, na hakika wamelichukulia hilo group min ahli alilmi, katika watu wa elimu, ala al-ikhfa, kufanya nini? Kuficha. Ili kwa Uthmani la ikhfa, lakini kwa Muawiya hakikatan. Wayurajihuhu, na inalitilia nguvu hilo hadithu Abi Sa'id, hadithi ya Abu Sa'id al-ati, ambayo kwamba yenye kuja fi babi, katika mlango, yukabiru, anasoma takbira, wa yanhad, aliyekuwa anainuka, na sajdatain, kutoka katika sajda mbili katika mlango huu. Lakini nasema, lakini haka Tahawi, ameeleza alimamu Tahawi, haka Tahawi ameeleza Imamu Tahawi anna qauman, ya kwamba watu kanu yatrukuna takbira, walikuwa wakiacha
Takbira.
takbir fil khafdhi, katika kuinuka, afwan, fil khafdhi, katika kuinama, kurukuu na kusujudu, duna rafi, kinyume na wakati wa kuinuka.
Kunyanyuka.
Qala, amesema wakadhalika kanat Banu Umayya tafalu, Banu Umayya pia walikuwa wakifanya hivyo. Yani ni muhawalatu tarkia. Kwa nini nyinyi mwache amri ya Mtume? Warawa Ibn al-Mundhir nahwahu, na amepokea pia Ibn al-Mundhir mfano wa riwaya kama hiyo, an Ibn Umar, kutoka kwa Ibn Umar, wa an baadhi salaf, na kutoka kwa baadhi salaf, annahu, ya kwamba kana, yani imepokelewa kutoka kwa mmoja katika watangulizi, annahu, ya kwamba huyo salaf kana la yukabbiru, alikuwa asomi takbira siwa takbiratul ihram, isipokuwa takbiratul, sio salafu salih, ni salafu talih, salafu Muawiya.
Ihram.
Wewe utakuwaje salafu afu unaacha amri ya Mtume? Mambo ya ajabu kabisa. Wafarraqa ba'dhum, na wametofautisha baadhi yao, baina almunfarid, baina mwenye kuswali pweke, wa ghairihi, na asiyeswali pweke. Wa wajhu, na wajhu kutofautisha, wa wajhu, na wajhi wa kutofautisha, yani ametofautisha kupitia njia gani, kupitia hujja gani? Ametofautisha bi anna takbira, kwamba hii takbira shuria, imewekwa lilidhani, kwa ajili ya kuwajulisha watu, biharakati limam, ile haraka ya imam, rukuu ama sijda. Fala yahtaju ilayhi almunfaridu, hahitaji hiyo mwenye kuswali pweke. Hizi ni falsafa, falsafat farigha. Utaleta vipi falsafa wakati nasu ishaeleza? Lakini istaqar, tuko vizuri sana ya la tatafalsaf amama nusus, usilete falsafa zako siokuwa na maana. Lakini istaqarra al-amru, lakini limetulizana jambo, ala mashru'iyati takbiri, juu ya sheria wa kusoma takbira, fil khafdhi, katika kuinama, warafi, na katika kuinuka, likulli musallin, kwa kila mwenye kuswali, sawa sawa ni munfarid, sawa sawa au kwenye jamaa.
Kullu
Faljumhuru, bas jumhuri ya ulama, ala nadbiyati ma ada takbirati lihram, wako juu ya kueleza usunna wa isiyokuwa takbiratul ihram. Takbiratul ihram ni rukn, lakini jumhuru ulama ala nadbiyati ma ada takbiratul ihram. Wa an Ahmada, na kutoka kwa Ahmad, wa baadhi ahli ilmi, na baadhi ya watu elimu, bidhahir, ambao kwamba wanahukumu kupitia nini? Dhahiri nusus, madhhab ya Daudu Dhahiri. Alimamu Daudu Dhahiri yeye ni katika ahlu dhahir, yani ile dhahiri ya lafdhi ndio hivyo hivyo. Mtume amesema ukiswali, ukisoma takbira, akiswali ukirukuu usome takbira, basi hiyo nini? Ni wajibu ala dhahiri, yajibu kullu, inapasa yote, yani takbiratul ihram na takbiratul intiqalat kwa zote ni wajibu.
ni wajibu.
Qala Nasiruddin ibn al-Munayyir, amesema Nasiruddin ibn al-Munayyir ahadu a'immati al-Malikiyya, huyu bwana. Alhikmatu, hikma fi mashru'iyyati takbiri, katika kuwekwa nini takbira, fil khafdhi, katika kuinama, warafi, na katika kuinuka. Anna almukallafa, ni kwamba mtu aliyokalifishwa na sheria, umira, ameamrishwa, biniyati, kutia nini, awwala salati, mwanzo wa nini, wa swala.
Nia swala.
Maqrunatan bitakbiri, hali ya kukutanishwa na takbira.
Takbira.
Wakana, na ikawa min haqihi, katika haki yake huyu mukallaf, yastashiba niya, asuhubiana na nia ila akhiri sala, mpaka mwisho wa wajibu tuhafidh ala nia, si ndio?
Aswala. Naam.
Fa umira, akaamrisha an yujaddida alahda fi athnaiha, afanye upya ile ahadi yake ya nia katikati ya nini ya sala, bitakbiri alladhi, kwa takbira ambayo kwamba huwa shiaru nia, ndio shiari ya nini,
Nia.
alama ya nia. Mtu baada ya kutia nia anasoma nini?
Takbira.
Takbiratul ihram, ndio shiari yake, ndio alama yake. Kwa hivyo akaamrishwa kudumu na ile takbira katika sehemu zote. Taban hizi ni falsafa zao, lakini amri ni Mtume amesema kusoma takbira basi. Intaha, amekomeka. Fataamal jayidan, peleleza vizuri. Wa Sayyidina Uthman, Sayyidina Uthman lam yatruki takbira, hakuacha takbira, wa innama taraka aljahra bihi. Hadha huwa ma narahu sawaban, aliacha kudhihirisha nini? Takbiratul ihram likibari sinnihi, kwa sababu ya nini?
Mzee.
Ya uzee, kwa ajili ya ukongwe, miaka yake imekuwa mingi. Wadhaafihi, na kwa ajili ya udhaifu wake. Fafahamu, fahamu hilo. Wa hadithu tarki Muawiyata albasmala, na hadithi ya Muawiya kuacha nini? Bismillah. Wa takbirati lintiqalat, na takbira za vihamo. Wa inkaru salafi, na kukemea hilo wema waliotangulia, min ahli almadina, katika watu wa Madina, alaihi, juu yake, yani kulikemea hilo juu yake. Thabitun fi kutubi sunna, imethubutu kabisa katika vitabu vya sunna. Na hii nafikiri inahitaji jalsa kamili tuye kuzungumza Muawiya. Hata hii masala ya kuacha bismillah mwanzo suratul Fatiha, mtu alioanzisha hii mchezo ni Muawiya. Takuja kuweka jalsa hasa khasa ya kueleza bil adilla. Minha, katika hivi vitabu Almustadrak na Almustadrak. Wa isnaduhu sahihun, na sanadi yake ni sahihi. Wa huwa aidan, na vile vile awwalu man ahdatha alqu'ud ala almimbar, ndio mtu mwanzo aliozusha tabia kukaa kwenye mimbar. Ay khataba jalisan, Muawiya alikuwa na khutuba amekaa asimame, kama fi Sunan al-Baihaqi, kama ilivyo katika Sunan al-Baihaqi. Yani alizusha mambo mingi sana, alikuwa na khutuba amekaa, maana ilikuwa ni jitu nono kweli kweli, jitu nono kweli kweli. Kana yakul wala yashba, anakula wala hashibi. Sema innama akulu wa a'ya wala ashba, nakula nachoka tu kutefuna, lakini sishibi. Mtume alimwapiza la ashba Allahu batna. Haya, tunaendelea wapi?
Naam.
Wa amma maddu takbirat al-intiqalat, si ndio? Wa amma maddu takbirat al-intiqalati, ama kuvuta zile takbira za vihamo, fathabata, imethubutu anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, imethubutu ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yamuddu alqiraa, alikuwa akivuta nini? Kisomo. Fa an Qatada, kutoka Qatada, qala, amesema sa'altu Anas, nilimuuliza nani? Anas an qiraati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuhusiana kisomo cha nani? Cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
قال
Qal faqal, akasema kana yamuddu maddan, alikuwa akivuta kuvuta. Rawahu al-Bukhari wa ghayruhu. Qultu, nimesema wa baadhi ulama, na baadhi ya wanazuoni, yamuddu takbirati, wanavuta zile takbira, lialla yakhluwa shay'un, ili kisiepukane kitu chochote, min salati, katika sala yake, min dhikrin, kisiepukane nini?
ذكر
Na dhikri, yani kila sehemu iwe inaenewa na zile dhikri. Wa amma dalilu wad'i al-yadaini ala rukbatain, ama dalili ya kuweka mikono miwili juu ya magoti mawili, mufarraqat al-asabi, ali ya kuachanisha vidole, fa iddatu ahaditha, ni hadithi nyingi. Minha, katika hizo hadithu Sayyidina Abi Mas'ud al-Badri, ni hadithi Sayyidina Mas'ud al-Badri, wa fihi, na ndani yake, falamma rakaa, aliporukuu Mtume, wadaa rahataihi, aliweka vitanga vyake, ala rukbataihi, juu ya magoti yake, wajala asabiahu, na akafanya vile vidole vyake, asfala min dhalika, akaviweka chini ya goti kama tulivyoeleza jana. Rawahu Ibn Hibban, imepokelewa na al-Imam Ibn Hibban.
رواه النسائي.
Rawahu an-Nasa'i, imepokelewa na al-Imam an-Nasa'i, wa huwa sahihu, na hadithi hiyo ni sahihi.
صحيح.
Wa minha, katika hadithi hizo, hadithu Wail bin Hujr qal, hadithi ya Wail bin Hujr amesema kana sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha rakaa, akirukuu, faraja asabiahu, huachanisha vidole vyake, wa idha sajada, na akisujudu, Lamma asabiahu, huvikutanisha huviambatanisha vidole vyake.
وسلم.
Yani akirukuu, wakati wa kurukuu anaviachanisha hivyo, wakati wa kushika goti, wakati akiwa amesujudu anaviambatanisha namna hii. Rawahu Ibn Hibban, apokea Ibn Hibban fi sahih, katika sahihi yake, wa Tabarani na Imam Tabarani fi mujami, katika mujami yake al-Kabir. Waqala al-Hafidh al-Haythami, amesema al-Imam al-Hafidh al-Haythami fi Majma' az-Zawaid, katika Majma' az-Zawaid. Rawahu at-Tabarani fi al-Kabir, apokea Imam Tabarani katika al-Mujam al-Kabir, wa isnaduhu hasan. Wa minha, na katika hadithi hizo, hadithu Sayyidina Abi Humaid as-Sa'idi, ni hadithi Sayyidina Abi Humaid as-Sa'idi. Wa fihi, namna ndani yake, fa idha raka, pinda kirukuu, amkana kafaihi, huvimakinisha vile vitanga vyake, min rukubataihi, katika magoti yake, yani huviweka juu ya magoti yake. Wafaraja baina asabihi, na huachanisha baina ya vidole vyake. Rawahu Abu Daud, amepokelewa na Imamu Abu Daud. Wa huwa sahihu, na hadithi ni sahihi shawahid, kwa shawahidi zake. Wasahahahu al-Imamu al-Hafidh an-Nawawi, na amepokelewa Imamu an-Nawawi fi Sharh al-Muhadhab, katika Sharh al-Muhadhab, min riwayati Abi Daud, katika riwaya ya Abu Daud, bilafdhi, kwa tamko, amsaka rahataihi, hushika visanga vyake viwili, ala rukbataihi, juu ya magoti yake, kalqabid alaiha, yani kama mtu alo yashika, qabd ni kushika. Wafaraja baina asabihi, na huachanisha baina ya vidole vyake. Fasunnatu, basi sunna, ayalla almusalli, ni aweke mwenye kusali, rahatahu, kisanga chake, wahiya batun yadihi, ndani ya nayo hiyo kitanga ni ndani ya mkono wake, yani hii matumbo ya kiganja, ala tarafi rukbatihi, juu ya nche ya goti zake, min ala, kutoka juu, sio ashike kutoka chini, kutoka juu. Watakunu asabiuhu, na vidole vyake vinakuwa lilasfali, vimeelekea chini, mufarraqatan, vinakuwa vimeachanishwa, tahta rukbati, chini ya goti. Wa amma dalilu maddi dhahri, ama dalili ya kunyoosha mgongo, walunuqi, na shingo, warasi, na kitwa, wadhalika, na hilo, bi an yakuna muwaziyan, yani bi an yakuna muwaziyan lilardhi, yani bi an yakuna, yani kwa namna ambayo uwe mgongo wake muwazia lilardhi, unaelekeana na nini? Na ardhi, uwe sawasawa na ardhi, ghaira mutaqawisin, usiome umejikunja kama upinde namna hii. Fa hadithu Rifaata ibn Rafi', ni hadithi Rifaa bin Rafi' fi hadithi almusii salatahu, katika hadithi almusii salatahu, wa fi, na ndani yake, fa idha rakata, ukirukuu, faj'al rahataika, basi vijalie vile vitanga vako, ala rukbataika, viwe juu ya magoti yako, wamdud dhahraka, na unyooshe mgongo wako, wamakin lirukuika, na umakinishe mgongo wako kwa ajili ya rukuu yako. Wayusannu aidha, na ni sunna vile vile, ay yamudda ra'sahu, anyooshe kichwa chake, la yakhfidhuhu, asikinamishe, wala yarfau, wala asikinue, bihaithu, kwa namna ambayo kwamba yuwazi al-ardha, anakuwa mkabala na ardhi, maa dhahrihi, pamoja na mgongo wake, yani kichwa chake kiwe hivi, yani kinyoke hivi, ushaona, kinyoke hivi, tuko vizuri sana namna hii, si mgongo umenyoka hivi, na kichwa chake kiwe hivi. La yarfau, usiinue kichwa namna hii ukawa umerukuu namna hii, wala yakhfidhuhu, wala usinamishe hivi, yani usirukuu hivi wala usirukuu hivi, iwe namna hii yani. Imepokea kutoka kwa Mama Aisha radhiallahu anha amesema, wa kana sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha raka, pindi akirukuu, lam yushkhis ra'sahu, hakiinui kichwa chake juu. Lam yushkhis ra'sahu, hakiinui kichwa chake juu. Walam yusawwibhu, wala hakinamishi. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam an-Nawawi, walam yusawwibhu ay lam yakhfidhuhu khafdan balighan, hakinamishi kuinama kwamba kulikozidi, bali yaadilu fihi, bali analinganisha, anafanya muadala, usawa sawa, Baina al-ishkhasi, baina ya kuinua, wataswibi, na kuinama, baina kana baina dhalika qawama. Wa fihi, na ndani yake, anna sunnata liraki, ya kwamba sunna kwa mwenye kurukuu, ayusawiya dhahrahu, na aweke sawa sawa mgongo wake, bihaithu, kwa namna ambayo kwamba yastawi ra'suhu, kinalingana kichwa chake, wa muakharuhu, na kiuno chake, bihaithu, yani kiuno, mgongo na kichwa kiwe sawa sawa namna hii. Intaha, mwisho kunukuu umekoma hapo. Wa fi riwayati lhadithi Abi Humaid as-Sa'idi, na katika riwaya ya Abu Humaid as-Sa'idi, fi wasfi salati sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika kusifu swala ya Mtume, qala fi, amesema ndani yake, wa idha raka, na pinda akirukuu, amkana yadai, humakinisha ile mikono yake, min rukbatayhi, na magoti yake, thumma ahasara dhahrahu, kisha hukunja ule mgongo wake. Qala al-Hafidh Ibn Hajar fi sharhihi, amesema al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar katika sharhi yake, qawluhu, qawli yake, thumma hasara dhahrahu ay thanahu, anafanya anaukunja, fi istiwan, ukiwa umelingana sawa sawa, min ghairi taqwisin, pasi na kukunja kama nini, kama upinde namna hii. Shanhasir ya kusudia mgongo na inamishwa, lakini fi istiwa. Dhakarahu al-Khattabi, lam yataja al-Khattabi. Wa amma sunnatu al-mujafat, ama sunna ya kuepusha mirfaqi zake mbili na mbavu zake, fadaliluha, dalili yake, fi hadithi Abi Humaid Sa'idi, ipo katika hadithi Abu Humaid Sa'idi, wa fihi, na ndani yake, thumma raka, kisha karukuu, fawalla yadayhi, akaweka mikono yake, ala rukbatayhi, juu ya magoti yake, kaannahu qabidun alayhima, kana kwamba ameyashika, wawattara yadayhi, na akakaza mikono yake, fatajafa an jambaihi, ikiepukana na nini,
Na mbavu mbili.
na mbavu zake mbili. Wa fi riwayati Tirmidhi, na katika riwaya ya Tirmidhi, fanahahuma an jambaihi, akaiepusha na nini, na mbavu zake. Qala al-Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam at-Tirmidhi, wa huwa alladhi ikhtarahu ahlu al-ilmi, nalo hilo ndilo walolichagua watu wa ayujafi ar-rajulu yadayhi, aepushe mwanaume nini, mikono yake, anjambaihi, kutoka katika mbavu zake, fi rukui wasujudi, katika rukuu na sijda. Wayambaghi tanbihu huna, na hapa itakana tu toe tambihi, anna maana tajafi, ya kwamba maana ya kuepusha, huwa wad'u lyadaini, ni kuweka mikono miwili, bishaklin tabiiin, kwa namna ile ya kawaida tu, ala rukbataini, juu ya magoti mawili, watambihu, na kutoa tambihi, ala naskhi tatbiqi, kufuta nini tatbiq. Tulieleza jana kuambatanisha mikono hivi kisha ukaweka baina alfakhidhain. La kama yafaluhu baadhu almutanattiina, sio kama wanavyofanya baadhi ya washadidivu, alladhina, ambao kwamba lam yafahamu sunna, hawakufahamu sunna, haithu, kwa namna ambao kwamba yubalighu rajul minhum, anazidisha mtu miongoni mwao, fi ibadi mirfaqaihi, katika kuweka mbali vile mirfaqi zake mbili, an jihati rijlaihi, kutoka katika upande wa miguu yake, wayukhrijuhuma, na anaitoa mikono yake, anil wad'i tabi'i, kutoka katika ile sampuli ya kawaida, wayulayiqu man bijambihi, na anamtia dhiki yule aloko pembezoni mwake, bimirfaqi, kwa kipepsi yake, wayukhriju, na anatoa shakla dhahrihi, ile shakli umbile la mgongo wake, minalistiwai, kutoka katika kulingana sawa, walmuwazati lilardhi, na kuelekeana na ardhi, ila taqawus, anaupeleka unakuwa unapinda kama upinde. Fayukhalifu bidhalika alahadith sahiha, anakhalifu kwa hilo hadithi sahihi. Yani akusudia ile namna mara nyingi wanavyofanya mawahabi. Sure. Unakuta mtu amefanya mikono yake hivi, yani kama roboti fulani hivi hivi, ushaona, akirukuu. Sasa ule mgongo namna hii unakaa hivi, unakuwa taqawus, hauwezi kulingana sawa. Ili mgongo ulingane sawa, lazima urukuu katika hali ya tabii, yani tabii, ile namna ya kawaida ambayo kwamba ukuweka mikono yako juu ya magoti yako inafanya nini, inavyokuwa hivyo ndio inavyotakikana. Hakuna takalluf kwamba namna ya kufanya hivi hivi, hiyo ni tanattu ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza.
Wayanzur, na atizame, athnaa rukuihi, katika kurukuu kwake, amamahu, mbele yake, ala lardhi, atizame juu ya ardhi, baina yadayhi, mbele yake. Wayukrahu, na ni makruhu, an yandhura khalfahu, kuangalia nyuma yake, au khalfa rijlaihi, au nyuma ya miguu yake. Yani kuna watu wengine wanaangalia hivi nyuma ya miguu yake namna hii. Lianna hadha, kwa sababu hili jambo, min al-a'mali almunafiyati liadabi salati, ni katika matendo yenye kupingana na matendo za swala na adabu za swala. Walianna fa'ila dhalika, na kwamba mwenye kufanya hilo, yutabaru mutalaiban fi salati, anazingatia huyo anajichezea, anafanya mchezo katika sala zake. At-tasbihu wad-du'a fi rukui, tasbih na dua katika rukuu. Yustahabu, inapendekezwa, an yusabbiha almusalli, afanya tasbih mwenye kuswali, fi rukuihi, katika rukuu yake, fayaqul, aseme subhana rabbiyal azim, subhana, utakatifu ni wa Mola wangu aliye mtukufu. Witran, afanye kwa witri, yani mara tatu ama mara tano ama mara saba. Min almarat, kutokana na mara, yani zile mara atakazofanya afanye kwa witri. Witri ni idadi ambayo kwamba haigawanyiki sawa kwa sawa. Lihadithi, kwa hadithi ninayo, inna Allaha witrun, hakika Mwenyezi Mungu ni mpweke. Yuhibbu lwitra, na hesabu anapenda nini? Anapenda witri. Yani nini maana yuhibbu lwitra? Yani anawalipa wenye kufanya witri. Allahu witrun, shurahu nasema yani maana yake wahidun fi dhati, Mwenyezi Mungu ni mpweke katika dhati yake. La yaqbalu linqisama, ambaye kwamba hakubali kugawanyika. Yani Mwenyezi Mungu hagawanyiki. Mwenyezi Mungu ni wahidun fardun, ni mpweke katika dhati yake, ambaye kwamba hana mfano katika dhati yake wala katika sifa zake. Yuhibbu lwitra, anawalipa thawabu wenye kufanya witri. Yuhibbu lwitra, anawalipa thawabu wenye kufanya witri. Wayustahabu, na inapendekezwa, yani wanaofanya witri katika ibada zao. Wayustahabu, na inapendekezwa, ay yad'ua, aombe, bima shaa, kwa kile akitakacho. Wal afdal, na bora zaidi, bima warada, ni aombe kwa kile kilichopokewa, fil ahadithi sahihi, katika hadithi sahihi. Fa Sayyidina Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume, ala, jueni kutanabahi, inni nuhitu, hakika yangu mimi nimekatazwa, an aqra rakian, nisome Qur'an nikiwa nimerukuu, wa sajidan, na nikiwa nimesujudu. Yani alquran, nimekatazwa kusoma Qur'an katika rukuu na katika sijda. Ama rukuu, fa'adhimu fihi rabba, mtukuzeni ndani yake Mola. Wa amma sujudu, ama sijda, fajtahidu fi dua, jitahidini kuomba dua. Faqaminun an yustajaba lakum, muna haki kabisa yani ya kujibiwa. Wa maana faqaminun, maana ya qamin ay maana yake jadirun wa hariyun, yani munafaa kabisa, ay yustajaba lakum, kujibiwa. Ukisema hadha rajul hariyun bihadha, yani nafaa kabisa kufanywa hivyo. Wa Uqba ibn Amir qala, kutoka kwa Uqba ibn Amir amesema, lamma nazalat, ilipoteremka hii aya isemayo fasabbih bismi rabbikal azim, litukuze jina la Mola wako aliye mtukufu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ij'aluha fi ruku'ikum, jalieni tasbihi katika rukuu zenu. Falamma nazala, ilipoteremka aya ya Mwenyezi Mungu sabbih isma rabbikal a'la, litukuze Mola wako, litukuze jina la Mola wako aliyekuwa mkubwa. Qala, akasema ijaluha fi sujudikum, hiyo ifanyeni katika.
Sijida zenu.
Wa an Sayyidina Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu qala, kutoka Hudhaifa ibn Yaman amesema sallaitu ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, nisali pamoja na Mtume. Falamma raka, aliporukuu, jaala yaqulu, akawa anasema subhana subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Thumma sajada, kisha akasujudu, faqala, akasema subhana rabbiyal a'la. Wa ani Sayyida Aisha radhiyallahu anha, kutoka Sayyida Aisha Mwenyezi Mungu amridhie, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume, kana yaqulu fi ruku'ihi, alikuwa akisema katika rukuu yake, wa fi sujudi, katika sijda yake, subuhun qudusun rabbul malaikati ruh.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rawahu Muslim, ipokelewa Imam Muslim. Wa maana subuhu, nini maana ya subuh? Ay musabbahun, mwenye kutakaswa, wa muqaddasun, mwenye kutukuzwa, ay muadhamun, mwenye kutukuzwa, wa mubarraun, na mwenye kutakaswa, min kulli naqsin, kutokana na kila Mapungufu. Wa khasatan, hasasa, min atashbihi, kutokana na kufananizwa na viumbe, watajsimi, na kufanywa nini, kuwa ni mwili, wa min ashariki, na kutokamana na mshirika, wa min kulli ma la yaliqu bihi, na ni mwenye kutakaswa kutokamana na kila mambo yasiyo endana na Mola subhanahu, utakatifu ni wake. Waruhu, ruhu manake Sayyidina Jibril alayhi salam. Waqila, na imesemekana malakun adhim, ni malaika mkubwa. Kwa hivyo subuhun, mwenye kusabihiwa, qudusun, mwenye kutakaswa na kutukuzwa, rabbul malaikati, mola wa malaika, waruhi na Jibril. Wa Sayyidina Ali radhiallahu anhu wa karrama wajhahu amesema anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika mtume kana alikuwa idha rakaa, akirukuu, qala, husema Allahumma, e Mola wangu haki, laka raka'tu, nimerukuu kwa ajili yako, wa bika amantu, na wewe tu nimekuamini, walaka aslamtu, na kwa wewe nimejisalimisha. Anta rabbi, wewe ndiye Mola wangu, khasha sam'i, yamenyenyekea mashikio yangu, wa basari, na maono yangu, wa mukhi, na ubongo wangu, wa azmi, na mifupa yangu, wa asabi, na mishipa yangu, wa mastaqallat bihi qadami, na kila ambacho kwamba nyayo zangu zimekibeba, lillahi rabbil alamin, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe wote. Yani kilichobebwa na nyayo anakusudia mwili mzima, anakusudia mwili mzima. Rawahu al-Imamu Shafi'i fi al-Musnad, imepokelewa na Imamu Shafi'i katika musnad yake, wa Muslimun fi sahih, na Muslim katika sahihi yake, wa Ibn Khuzaimah fi sahihihi, Ibn Khuzaimah katika sahihi yake, wa Ibn Hibban fi sahih, Ibn Hibban katika sahihi yake, ghairu na wengineo. Qala al-Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fi Sharh al-Muhadhab, amesema Nawawi katika Sharh al-Muhadhab, yustahabu at-tasbih, inapendekezwa tasbih fi rukui, katika rukuu, wa yahsulu aslu subha, na inapatikana asli ya tasbih biqauli, kusema subhanallah au subhana rabbi. Wa adna al-kamal, na uchache wa ukamilifu, ay yaqula, ni asema subhana rabbi al-azim, subhana rabbi al-azim thalatha maratin, mara ngapi? Fahadha adna maratib al-kamal, huu ndio uchache wa daraja za nini, za ukamilifu katika tasbih. Qultu, nimesema, walam yasiha, wala hijasihi hadithi yote, annahu, ya kwamba la yujzihi, haimtoshelezie mwenye kuswali, aqallu min thalathi marati, chini ya mara tatu. Yani haijapokewa hadithi yote ya kwamba mtu mwenye kuswali akisoma chini ya tasbihi tatu haifanyi nini, haimtoshei. Lianna haditha, kwa sababu hadithi inayosema idha raka ahadukum, pinda akirukuu mmoja wenu, faqala, akasema subhana rabbiyal azimi thalathan, mara ngapi? Mara tatu. Faqad tamma rukuuhu, hakika imetimia rukuu yake. Wadhalika adnahu, na huo ndo uchache wake. Lam yasiha, hadithi hiyo haijasihi. Lakini yukhadhu minhu, lakini achukuliwa kutoka katika hadithi hiyo, wa min ghairi, na kutoka katika hadithi zingine, istihbabu thalathi, kupendekeza mara ngapi?
Watatu.
Mara tatu. Lakini hadithi hiyo haijasihi.
Haijaswihi.
Hadithi hiyo rawahu Shafi'i, mpokelewa Imam Shafi fi al-Ummi, katika kitabu al-Umm, wa rawahu Abu Daud, amepokelewa Imam Abu Daud, wa Tirmidhi, na Tirmidhi, wa Ibn Majah, min hadithi Sayyidina Abdullah bin Mas'ud. Qala al-Imam an-Nawawi fi Sharh al-Muhadhab, amesema Imam Nawawi katika Sharh al-Muhadhab kuhusiana na hadithi hiyo. Hadith Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, hadithi Ibn Mas'ud, Mwenyezi Mungu amridhie. Rawahu Abu Daud, amepokelewa na Imam Abu Daud, wa Tirmidhi, na Imam Tirmidhi, wa Ibn Majah, na Imam Ibn Majah, wa ghairuhum, na wengineo. An Aun ibn Abdullah bin Utba an Ibn Mas'ud qala Abu Daud, amesema Abu Daud wa Tirmidhi wa ghairuhuma, na wengineo, huwa munqati'un, hadithi hiyo ni munqati, yani imekatika katika sanadi yake, kuna rawi hayupo. Lianna Aunan, kwa sababu huyu Aun lam yalqa ibn Mas'ud, hakukutana nani?
Ibn Mas'ud.
Kwa hivyo haiwezekani kwamba ikatoka kutoka kwa Aun amepokea kutoka kwa nani? Kwa Ibn Mas'ud, kwa sababu haijapokelewa, haijapatikana katika riwaya kwamba walikutana. Kama hawakukutana alipokea vipi? Haiwezekani. Kwa hivyo bila shaka kuna mtu wakati na kati ambaye kwamba hayupo baina ya Aun na nani?
Maana Ibn Mas'ud.
Ibn Mas'ud, ndio inqita yenyewe. Walihadha, na kwa sababu hii, qala Shafi'i fi al-Umm, amesema Imam Shafi'i katika kitabu chake al-Umm, wa in kana hadha al-hadithu thabitan, na ikiwa hadithi hii imethubutu, fa innama yani biqauli, hakika si linginelo anakusudia kwa kauli hii, kwa kauli yake, tama rukuuhu, imetimia rukuu yake, wadhalika adnahu, na huo ndio uchache wake. Aya anakusudia Adna ma yunsabu, ndio uchache ambao kwamba unanasibishwa ila kamali alfardhi, katika ukamilifu wa nini, wal ikhtiyari, na machaguzi maana kwa pamoja.
Farad.
La kamala alfardhi wahdahu, sio ukamilifu wa nini, wa fardhi peke yake, ukamilifu wa fardhi na ukamilifu wa nini, wa huu uchaguzi wa tasbihi tatu.
Farad.
Qala al-Bayhaqi, amesema Imam Bayhaqi, inma qala, hakika Imam Shafi amesema in kana thabitan wa in kana thabitan, afwan, wa in kana hadha alhadithu thabitan, ikiwa hadithi imethubutu, ikiwa
Imethubutu.
ushaona, li'annahu munqati, amesema hivi kwa sababu ni munqati, na maana akasema ikiwa hadithi imethubutu na haijathubutu. Wa hadha, baada ya kusema hili, waqad akhtaa ash-shaykh al-mutanaqid, amekosea Sheikh al-Mutanaqid Albani, haithu sahaha hadha, haithu sahaha, kwa vile amesahihisha haditha thalathi tasbihat, hadithi ya tasbihi tatu hii ambayo kwamba imezungumziwa kwamba sanadi yake ni munqati. Watara, na utaona fi aljuz'i athalithi, katika juz'i ya tatu, min at-tanaqudat alwadihat, kutoka katika kitabu chake Maulana kinachoitwa at-tanaqudat alwadihat, arradd alayhi, utaona raddi juu yake, fi dhalika, katika hilo, watafnida, na kuyakosoa, ma jaa bihi, yale alokuja nayo.
Umekuja.
Qala al-Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam at-Tirmidhi, Mwenyezi Mungu amrahamu, wal amal, na kufanywa kazi, ala hadha, ni juu ya hadithi inda ahli al-ilmi, mbele ya watu wa ilmu, hadithi ya kusoma tasbihi tatu. Yastahibuna, wanapendekeza, alla yanqusa ar-rajulu, asipunguze mtu, fi rukui, katika rukuu, an thalathi tasbihatin, asipunguze chini ya ngapi? Ya tasbihi tatu. Waruya an Abdullah ibn Mubarak, nimepokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Mubarak, annahu qala, ya kwamba yeye amesema, astahibu lilimami, napendekeza kwa nani?
Ibn Mubarak. Kwa imamu.
Kwa imam. Astahibu lilimami, napendekeza kwa imam, an yusabbiha khamsa tasbihatin, asome tasbihi ngapi?
Kwa imamu. Tano.
Tano. Likai yudrika man khalfahu, ili apate ile ambayo kwamba yuko anaswali nyuma yake, thalatha tasbihatin, tasbihi ngapi?
Tatu.
Tatu, kwa sababu yeye anatangulia kabla yule aliyoko nyuma yake kurukuu. Kwa hivyo akiongeza mbili, yule naye atapata tasbihi tano. Wahakadha qala Ishaq ibn Ibrahima, namna hii ndivyo alivyosema Ishaq ibn Ibrahim. Waqala al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam an-Nawawi katika Sharh al-Muhadhab, at-tasbihu fi lughati, tasbihi katika lugha, maanahu, maana yake at-tanzihu, ni kumtakasa Mwenyezi Mungu. Qala al-Wahidi, amesema al-Wahidi, ajma'a al-mufassiruna, wamekubaliana mufassiruna wote, wa ahlu al-maani, na watu wa maan, watu wa balagha, ala anna maana tasbihi llahi ta'ala, maana ya kumsabihi Mwenyezi Mungu, tanzihuhu, ni kumtakasa, wa tabri'atuhu, na kumtakasa, minasui, kutokana na kila aina ya uovu. Qult, nimesema al-Imam Hasan bin Ali as-Saqqaf, famin qawaidi al-islami thabita, basi katika kanuni za Uislamu zilizothubutu, anna al-musalli, ni kwamba mwenye kuswali, ma'muru, ni mwenye kuamrishwa, fi sujudihi, katika sijda yake, wa ruku'ihi, na katika rukuu yake, ay yataabada Allah ta'ala, amwabudu Mwenyezi Mungu, biithbati aqidati tanzihi, kwa kuthibitisha itikadi ya kumtakasa, walbaraa, na kujitokasa, min aqidati tashbihi, kutokana na aqida ya kumfaniza Mwenyezi Mungu na viumbe wake. Yani katika tasbih, muslim mu'min unaamrishwa kumtakasa Mwenyezi Mungu kutokana na kufanana na viumbe. Unaamrishwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa aqidatu tanzih. Aqidatu tanzih ni kinyume na itikadi walionayo mawahabi ya kufanya nini? Ya kumfaniza Mwenyezi Mungu na viumbe wake. Kuonyesha kwamba aqida, suala hili la aqida, suala hili la tanzihullah ni katika itikadi kubwa ambazo kwamba katika swala itakana ujikurubisha kwazo kwa Mwenyezi Mungu. Wa ayataqida, na itakidi, ma jaa fi qawlihi ta'ala, yale yaliyokuja katika kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, laisa kamithlihi shay'un, hana mfano wa kitu chochote, hafanani na chochote. Fayanfi, inabidi akanushe, an aqlihi, kutoka katika akili yake, wa qalbihi, na moyo wake, khayala tashbihi, zile mawazo na fikra za kumfanisha Mwenyezi Mungu na viumbe wake, Kama zile fikra za kiwahabi, Mungu ana mkono, Mungu ana mguu, Mungu yuko mbinguni, Baba wa mbinguni na kadha. Ni itikadi kama hizi za kikafiri, utoe kabisa katika kichwa chako. Waqad qala alulamau qadima, na kitambo ulama walisema, kullu ma khatara bibalika, kila ambalo kwamba linapita katika mawazo yako, fallahu taala bikhilafi dhalika, Mwenyezi Mungu yuko kinyume na hivyo. Katika tamko nyingine imekuja wa kullu ma khatara bibalika fallahu taala munazzahun an dhalika, kila unachokifikiria wewe basi Mwenyezi Mungu ni mwenye kuepushwa nacho, ni mwenye kutakaswa nacho. Kwa hivyo hizi khayalati ambazo kwamba mawahabi wanazifikiria na kumsawiri Mwenyezi Mungu kwazo ni khayalati ambazo kwamba zinawarejesha watu katika alwathaniyatul ula, katika ule uabudiaji masanamu wa mwanzo. Taala Allahu amma yaqulu alwahabiyya uluwan kabira. Wamesema hayo ulama, kullu ma khatara bibalika fallahu taala bikhilafi dhalik akhdhan alayat almuhkamat, kutoka katika aya ambazo kama zilizo muhkam. Mithlu qawlihi taala, mfano kauli yake Mwenyezi Mungu, laisa kamithlihi shay'un, mfano hana mfano wa chochote. Wa qawlihi subhanahu, na kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, walam yakul lahu kufuwan ahad, hakuwa na mfano na yeyote. Wa qawluhu azza wa jalla, afaman yakhluqu, hivi je yule anayeumba, kama la yakhluqu, ni kama asiyeumba. Afala tadhakkarun, hivi nyinyi hamkumbuki? Hivi kweli mnaweza kumfanisha muumbaji na asiyeumba? Mweza kumfanisha Mwenyezi Mungu na viumbe wake? Akili zenu ziko wapi? Fayajibu ala kulli muwahidin, inapasa kwa kila mwenye kumtakasa Mwenyezi Mungu, kila mwenye kumpokesha Mwenyezi Mungu, ayunaziha Allah Taala, muepushe Mwenyezi Mungu ani tajsimi, kutokamana kumnasibishia mwili, wa tashbihi, na kumfaniza na viumbe wake kama mawahabi, wa anil makani, umtakase Mwenyezi Mungu kutokana na sehemu wa zamana nini na zama. Mwenyezi Mungu hahitaji sehemu, kwa sababu kila mwenye kuhitajia sehemu huyo ni muftakir, anahitajia, na kila muhitajia sio mkamilifu, na kila asiyekuwa mkamilifu hafai kuwa Mungu, kwa sababu ukisema Mwenyezi Mungu yuko ndani ya mbingu, maana yake imetegemea nini? Mbingu. Maana yake mbingu itakuwa ni kubwa kuliko nani? Kuliko Mwenyezi Mungu. Yaani kile kitu kinachokuwa ndani ya kitu, kile kitu kilichobeba kile kitu na kilichobebwa, kipi kinakuwa ni kikubwa? Kilichobeba. Kwa hivyo ukisema Mwenyezi Mungu yuko ndani ya mbingu, maana yake mbingu ni kubwa kuliko nani? Kuliko Mungu. Ukisema Mwenyezi Mungu amekaa juu ya arshi, maana yake arshi ni kubwa kuliko nani? Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ametegemea nini? Ametegemea arshi. Na mwenye kutegemea huyo atakuwa ni mkamilifu? Hawezi kuwa ni mkamilifu. Mbingu ni kiumbe. Muumba anaweza kukaa ndani ya kiumbe? Mustahil. Wa mimma yajibu i'tiqaduhu, na katika mambo ambayo kwamba inapasa lazima mtu kuyaitakidi, hatta yu'tabara al-insanu al-muslim, ili azingatiwe binadamu ambao kwamba ni Muislamu, munazzihan li rabbihi, ili azingatiwe yupo katika hali ya kumtakasa Mola wake, musabbihan lahu, ili ahesabike kwamba anamtukuza Mola wake, haqa tasbihi, upeo wa kumtakasa. Ay ya'taqida, nabidi aitakidi, anna Allah subhanahu, ya kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu, anna Allah subhanahu wa ta'ala mawjudun, lazima itakidi kwa Mwenyezi Mungu mwenye kupatikana, bila makanin, pasi na nini? Pasi na sehemu. Lazima ili mtu Uislamu wake ukamilike, an ya'taqida, itakidi bi anna Allah ta'ala mawjudun bila makan. Qulu Allahu mawjudun bila makan, Allahu mawjudun bila makan. Fala yajuz, haifai, ayuqala, kusemwe fi kulli makan, kusema Mwenyezi Mungu yupo kila sehemu, itikadi ya ukafiri pia. Kwa sababu ukisema Mwenyezi Mungu yuko kila sehemu, utakuwa hujamthibitishia sehemu moja, utakuwa umemthibitishia sehemu. Sisi tumtakasa Mwenyezi Mungu na sehemu moja tu ukisema. Je, sehemu nyingi si ni ukafiri zaidi? Kwa hivyo ukisema yupo kila sehemu, kila sehemu nazo ni viumbe, kwa hivyo ni kule kule ukafiri. Ukisema Mwenyezi Mungu yuko mbinguni ni ukafiri. Ukisema Mwenyezi Mungu yupo kila sehemu ni ukafiri. Kama la yuqalu fi sama, kama ilivyokuwa haisemi pia Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, au fil ardhi, au ardhini, au annahu jalisun, au kusema Mwenyezi Mungu ameketi, au qa'idun. Ta'ala Allahu an dhalik, ametukuka Mwenyezi Mungu kutokana na hilo uluwan kabira, kutukuka kuliko kuwa kukubwa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, ametakasika Mola wako kutokamana mambo unayomsifia nayo. Wa fi kitabi, na katika kitabu Dafu Shubahi Tashbih bi Akufi Tanzih lilimam al-Hafidh Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, cha Imam Ibn al-Jawzi, wa fima allaqna alayhi, Na katika zile taaliqati tulizoziweka juu yake. Wa fil muqaddimati alkabirati alqayyima, na katika muqaddima mkubwa uliokuwa mzuri, alati ambayo kwamba qaddamnaha lahu, tulo utanguliza kukitangulizia kitabu hiko, ma yuzilu kulla ishkalin, kuna mambo na kuna dalili ambazo kwamba zinaondosha kila ishkal, kila mushkil unaohusiana na mambo haya itikadi, insha Allahu taala, akipenda Mwenyezi Mungu, fi hadhihi almasail almutaalliqati bitawhidi, katika masala haya ni kufungamana na tauhidi, wasifati na sifa za Mwenyezi Mungu. Wa nasalu Allah taala alhidayata wattawfiqa, tunaomba Mwenyezi Mungu atupe hidayah na tawfiq. Kitabu chenyewe ni hiki hapa, Dafu Shubahi Tashbih bi Akufi Tanzih. Aslan ni kitabu cha Al-Imam Al-Hafidh Abul Faraj Abdurrahman Ibn al-Jawzi Al-Hanbali aliyokufa mwaka 597, mmoja katika ulamai wakubwa wa Hanabila. Alikiandika kitabu hiki kwa radi mushabbiha wa Hanabila, na ni watu aliowaradi ni katika madhhabu yake. Al-Imam Hasan bin Ali Saqaf hafidhahullahu taala akakifanyia khidma kubwa ya kukifanyia tahqiqati jalila na taaliqati qayima na muqaddima ilmiya raia, ambao kwamba tunahusia kila talibul ilmi, kila talibul haqi wal haqiqa au some muqaddima huu. Wa hakika tunaposoma kitabu hiki cha Dafu Shubahi Tashbih, wallahi huchoki ukisoma. Ni kitabu ambacho kwamba yani kitabu muassal, ni kitabu ambacho kwamba qayyim, ni kitabu rasin, ni kitabu yani Mwenyezi Mungu amlipe mtunzi wake Ibn al-Jawzi na amlipe khairi Sheikh letu al-Imam Hassan bin Ali As-Saqaf hafidhahullah ta'ala, ambao kwamba amefanyia khidma kubwa kama hizi. Yani Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Yani hadha al-rajul yani allama mawsu' yani. Wa an ya'taqida, nabii yaitakidi bi anna Allah ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, la tudrikuhu uqulul makhluqat, haziwezi kumfahamu Mwenyezi Mungu upeo kumfahamu akili za viumbe. Hakuna akili ya kiumbe inaweza kumtambua nani? Muumba. Ikiwa nafsi yako iliyoko baina ya mbavu zako huijui upeo kujua, utamjua aloyumba hiyo nafsi? Lazima usimame katika mipaka yako. Al-ajzu anil idraki idrakun, kushindwa kumtambua Mwenyezi Mungu huko ndo kumtambua. Wa talabul idraki ishrakun, na kutaka kumtambua Mwenyezi Mungu upeo kumtambua ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Hakadha ibara za arifin. Wa ayusallima fi dhalik, inabidi asarende, asalim amri katika hilo. Huna nafasi wewe kufanya nini ya kujaji mambo ya kwamba kwa nini namna hii, kwa nini iwe hivi. La, la, la. Wewe ni muslim, maana yake ni mtu unasalimisha, ni mu'min, unaamini kila kitu. Mwenyezi Mungu atujalie ni alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika muwahhidin, tusiwe katika mujassima. Kama kuna mtu akona sual, akona istifsar, fa ahlan bihi, nurahibu bisualihi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Sual, istifsar, nurahibu bisual. Naam. Naam. Ma fi sual wala istifsar?
ما عندنا السؤال.
Sheikh, una swali katika darasa leo ama katika darasa iliyopita?
Imetosheleza.
Eh?
Swali imetosheleza.
Darasa lajitosheleza? Naam.